Mbona nishangaa sana?
Na kushangaa wewe hapo. Umepajuaje nyumbani kwangu na umekuja kufuata nini?
Kuhusu kupajua hapa, sidhani kama ina umuhimu. Ila nilichokifuata hapa ni kuhusu mimba yako niliyokuwa nayo.
Mimba yangu? Iko wapi?
Kwani mimba siku zote wewe inakaa wapi? Si tumboni au? Usichokielewa hapo ni nini?
Sawa. Hiyo mimba nimekupa muda gani na wapi? Kwa sababu hunijui, sikujui. Mara ya kwanza tulikutana barabarani. Ukaniomba urafiki nikakukatalia. Sikuonana na wewe tena. Alafu leo unasema una mimba yangu. Upo sawa kiakili kweli wewe?
Nipo timamu. Na mimi sio chizi. Nimekuja kuletea mimba yako ulionipatia ndotoni. Tafakari sana. Lakini huwezi kunikimbia wala kunikwepa kwa namna yoyote ile. Na nipo hapa kwako, hatua kwa hatua, mpaka nitakapojifungua na tujue mustakabali wa maisha ya mtoto wetu.
Kwa nini unalazimisha jambo ambalo sijawahi kulifanya? Huoni kama unanikosea? Eti nimekupa mimba ndotoni. Mimi hainiingia akilini. Kama umepewa mimba na wahuni, alafu humjui aliyokupa ni nani, mimi sitaki kubambikiwa.
Sijaifanya tendo na mtu yoyote yule katika maisha yangu zaidi yako wewe.
Hapo ndipo unaponichanganya sasa. Mimi nimefanya na wewe tendo lini? Mbona unaniletea uchulo?
Mara kadhaa huwa nakuja kwenye ndoto zako usiku wa manane. Na muda mwingine huwa nakuja kukuchukua na kupeleka nyumbani kwetu. Huwa tunalala, tunacheza na baada ya muda nakurudisha nyumbani kwako.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe sio binadamu wa kawaida eh? Ndio maana huwa nikiamka asubuhi huwa nimechoka sana.
House music.
Mwashinge. Mwashinge.
We dada, acha kupiga kelele kwenye nyumba za watu.
Kwani wewe nani na umefikaje hapa?
Kuhusu kufika na mimi nani, vyote havikuhusu. Na kutaka kunijua mimi ni nani pia ikuhusu kwa sasa. Nilichokwambia acha kupiga kelele kwenye nyumba za watu.
Hapa sio kwenye nyumba za watu, hapa ni kwa mpenzi wangu.
Nalijua hilo. Na ninakujua kuliko navyojijua wewe. Unaitwa Minza. Na hapo ulipo ni mjamzito wa miezi 2. Na nimwambia Mwashinge kuwa hiyo mimba ni ya kwake. Ila hiyo mimba sio ya Mwashinge, ni ya Mayuki. Hivyo basi mpelekee Mayuki mimba yake.
Wewe dada, umejuaje wewe?
Labda nikwambie, mimi ndio mke halali wa Mwashinge. Na hapa nilipo nina ujauzito wake. Hivyo usimpe Mwashinge mzigo.
Nilijua hili litatokea tu Minza. Unaona madhara ya kutembea na wanaume wawili kwa wakati mmoja? Haya, Mwashinge amekubali. Unafikiri siku akigundua ile mimba sio yake atakufikiriaje? Au atachukua hatua gani? Yaani ulichokifanya sio sahihi.
Kiukweli mpaka sasa mimi mwenyewe sijui nafanya nini. Si unajua nilikuwa nafanya siri. Na Mwashinge kuhusu hili hajui chochote kama natoka na rafiki yake.
Sasa mimi hapo cha kukushauri kwa sasa, jaribu kumwambia Mwashinge ukweli kwamba ile mimba si yake, ni ya Mayuki.
Afu pia mfate Mayuki, mwambie kwamba hiyo mimba ni ya kwake, kwa sababu huyo mtoto hataeleweka babake ni nani.
Ila mpaka sasa hivi bado najiuliza kwa nini Mwashinge amenidanganya? Yaani ana mwanamke mwingine na amempa mimba. Na huyo mwanamke anajua kila kitu kuhusu mimba. Sijui nani kamwambia kuhusu mimba yangu, kuhusu mimi kutoka na Mayuki, kila kitu anajua. Sijui hata nani kamwambia yoyote.
Huenda ikawa Mwashinge kamwambia mwanamke wake kila kitu. Unajua wanaume wa sasa hivi wakipenda, akishampata mwanamke anamwambia ukweli wote ili kusudi akija kugundua asije akamwacha. Unajua kwa ulimwengu wa sasa wanaume kuwa na wanawake zaidi ya mmoja ni kawaida tu. Kwa hivyo mimi sishangai. Ila wewe ukija kugundulika una mwanaume zaidi ya mmoja, dunia yenyewe itakushangaa. Kwa hiyo cha kufanya, fanya maamuzi sahihi.
Sawa, Nika, nimekuelewa. Kiukweli mpaka sasa hivi sijui nifanyaje. Sina amani hata kidogo.
Unajua Mayuki, kuna vitu vinanichanganya sana katika akili yangu. Hivi kuna mtu ameshawahi kumpa mwanamke mimba akiwa ndotoni?
Ndotoni? Wewe Mwashinge, una maana gani? Yaani mtu umelala alafu unampa mwanamke mimba kwa kupitia ndoto? Sijui. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kuna rafiki yangu mmoja ameniambia kuwa kuna mwanamke amempa mimba ndotoni.
Huyo amedanganywa. Hakuna saa katika maisha. Hayo yatakuwa ni maajabu.
Kila kitu kinawezekana katika maisha, kwa sababu usingizi ni hisia na hata ndoto pia ni hisia. Kwa hiyo inawezekana mtu kumpatia mwanamke mimba ndotoni, kwa sababu mimba huja kwa njia za hisia.
Wifi.
Wifi yangu? Wifi yangu kwa nani?
Wifi yako mimi kwa Mwashinge.
Mbona Mwashinge hajawahi kunitambulisha kama nina wifi yangu mwingine? Maana mwanamke alinitambulisha ni Minza na ninamjua nikimuona.
Itakuwa amekudanganya. Mimi ndo mwanamke wa Mwashinge wa muda mrefu sana, na huyo Minza ni mwanamke wa rafiki yake Mayuki. Kwa hiyo labda alikosea kukwambia.
Labda, maana vijana wana mambo mengi sana. Nashukuru kukufahamu wifi yangu. Karibu nyumbani.
Asante sana. Ila wifi, kuna kitu kimoja mimi kinanikera sana kwa Mwashinge.
Ni jambo gani hilo?
Mimi ni mjamzito, lakini Mwashinge hataki kuukubali ujauzito wake.
Hataki kukubali kuhusu ujauzito? Na hilo swala la ujauzito mbona alishawahi kuniambia? Lakini aliniambia ujauzito anao Minza na sio wewe.
Mayuki na Mwashinge ni marafiki. Na kuhusu mimba kweli Minza anayo, lakini ile mimba ni ya Mayuki sio Mwashinge.
Basi sawa, mimi nitazungumza naye. Maana kwenye hilo swala la mimba ndio swala ambalo nalipenda. Maana unavyoniona wifi yangu mpaka umri huu sina mtoto hata mmoja na kizazi sina kabisa. Kwa hiyo watoto wa Mwashinge ndio watoto wangu. Maana tumezaliwa hao wawili tu. Unaitwa nani na unaishi wapi wifi yangu, ili tuweze kuleta posa mapema tu, maana kwenye hilo swala la mimba hatutaki kuchelewa hata kidogo.
Siku moja nitakuja kuchukua na nikupeleke nyumbani kwetu, kwa sababu hata nikikuelekeza hautopajua.
Basi sawa, karibu nyumbani, maana kwangu ni hapo tu karibu. Twende ukapajue.
Usijali wifi, nyumbani kwako mimi napajua. Kwa hiyo nitakuja tu.
Sawa.
Naenda.
Vipi? Karibu.
Asante, nimekusubiri kwa muda mrefu.
Kuna nini?
Nataka uniambie wewe na mpenzi wake Mwashinge kuna kitu gani kinachoendelea?
Mpenzi wake Mwashinge ni yupi huyo? Mbona mimi najua Mwashinge mpenzi wake ni wewe.
Sasa hivi Mwashinge ana mwanamke mwingine na anaishi naye. Na mbaya zaidi, na anajua kila kitu kuhusu mimi na wewe. Anajua kama tulikuwa tuna date, anajua kama nina mimba yako, kila kitu kuhusu mimi na wewe anakijua.
Mbona mimi sielewi? Miza, kwani wa ujauzito ni wa kwangu?
Ndiyo, ni ya kwako.
Kwa nini hukuniambia kama ujauzito ni wa kwangu na badala yake ukaenda ukamwambia Mwashinge?
Sikukwambia kwa sababu wewe na Mwashinge ni marafiki na mimi na wewe tulidate kwa siri.
Oa wanangu. Yaani kosea kila kitu ila usikosee kuoa. Maana ndoa ina thamani kubwa sana.
Yaani wewe rafiki yangu wewe. Ndio kwanza na miaka 25, alafu naanza kunihubiria mambo ya kuoa hapa. Yaani hapa mpaka nifike miaka 35. Yaani miaka 10 mbele ndio nianze habari za kuoa. Sio sasa hivi kwa haraka haraka hivi.
Unajua Mwashinge unazingua sana. Yaani hapo ulipofika kwanza unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu eti unakuja unapiga hatua miaka 10 mbele. Kwani wewe una miadi na Mwenyezi Mungu? Haya sasa imetokea unakufa leo. Kuna alama gani ambayo umeiacha hapa duniani? Huna hata mtoto. Ukifa tu siku mbili tatu, jina lenyewe lote limeshafutika.
Alafu nyewe mnachekesha kweli. Hivi kuna mtu ambaye hajui kama mimi demu wangu ni mjamzito hapa?
Demu wako au demu wenu?
Demu wetu. Demu wetu kivipi yani? Yaani mimi na nani?
Kwani wewe hapo unamzungumzia demu gani?
Na nyinyi kwani mnamzungumzia demu gani?
Yaani demu wenyewe Miza.
Mwashinge.